Ya Mungu sio kazi ya mwanadamu.
Asante.
Yes.
Bwana huyo ni mwalimu wa kwaya kanisa Methodist sekta ya 4. Ndio tumezungumza naye na tumepiga naye story nyingi tu, ametuambia na kiu yake ni nini, ila yote na yote haujatukaribisha bwana, tukaribishe basi.
Pamoja na hilo tuseme kwamba siku ya uzinduzi nilikuwa nimesahau.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mimi ndo nimependekezwa kwamba niwaongoze ndugu zangu, nikaona kwamba ili limetoka kwa Bwana, na baada ya kuchukua hayo majukumu nikaomba Mungu anisaidie hekima ya kuweza kuongoza hawa ndugu.
Safi sana.
Hicho tu.
Kuna nafasi ya kupatia kila mwimbaji ambaye aliweza kupiga nani hapa, kuna nafasi ya kuwapatia kila mtu atoe nyimbo yake moja moja ambayo inaweza ikampeleka kwa kumtoa na yeye atafute nafasi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, hakuna shida. Mimi nafikiri kwamba hiyo inatokana na wao, na hata hivyo tuko kwenye kundi moja tukimaanisha kwaya, lakini pia wapo baadhi yetu ambao wanafanyaga hizo kazi binafsi, wapo kabisa, na hiyo waga tunatoa ruksa. Lakini pia makundi mengine ambayo yanaweza yakawa na uhitaji wa waimbaji wetu sisi, waga wanakuja hapa, tunakaa nao chini, tunakaa mezani, agreement zile tunawekeana, wanachukua waimbaji wanafanya nao kazi. Hayo tunayafanya sana.
Kuna klipu ndogo nimeona, kuna sehemu ya kina mama wale wa mama wazee wazee, na wenyewe mliwaandaa na wenyewe wana mwalimu wao.
Ndio.
Kuna kisehemu kidogo ambacho nimekiona.
Ndio.
Kuna sehemu nimeona wakina mama na wenyewe wale kama wamama watu wazima wapo kwenye hii albamu. So na wenyewe wana mwalimu wao au mwalimu ni umoja ambao aliandaa hii albamu?
Hao wamama, kuna methali moja ya lugha yetu ya Kibembe ambayo inasema kwamba mwana wa oo takyokela nyungwa ngainya kitalumanda.
Ndio.
Hao waimbaji wote hao walio wengi wamezaliwa na hao wamama mnaowaona hapa. Kwa hiyo hao ni wamama ambao wamekulia katika kazi hii ya uimbaji. Kwa hivyo walimu hao hao unaowaona ndio walimu ambao wanafundisha na hao wamama pia.
Albamu imepeleka wanakwaya wote 80, 70, 100 au ni baadhi ya wamoja?
Kiukweli kwenye maandalizi mnaweza mkaandaa wengi, lakini watakao kwenda kushiriki tukio wanakuwa wachache. Tuko wengi kama alivyosema mwalimu, waga tunafika hata 101, tukishuka tunakuja kwenye 70 kwa mazingira ya hapa kanisani. Lakini kwenye swala zima lile la recording tumeenda watu 23.
Watu 23 na wote wataonekana Mpatie dada Mike.
kabisa.
Mama,
Yeah.
Mwisho kabisa naomba uwaambie watakao kuona kiu yako wewe ni unataka Mungu akufanyie nini kutokana na kipaji ambacho unacho, na aweze akakutanishe na nani kwenye waimbaji wa Injili hapa na ulimwenguni kote. Aidha wewe unataka upige nyimbo na nani, na wewe uingie studio naye mrekodi nyimbo usikike.
Ya, mimi kama mimi naweza nikawaambia ambao wananiangalia sasa hivi, nataka Mungu akae ndani yangu. Ya, azidi kuchochea karama yangu, avunje kiburi ndani yangu, nisidharau ambao wananiongoza. Ya, na kiu yangu huyo huyo ambaye namtakaga huyo Faibe, naweza nikataka siku moja niimbe naye.
Uimbe naye.
Ya.
Faibe bwana, unatafutwa na dada anapenda kuimba na wewe. Jiandae ili muandae ngoma ambayo utakwenda kupiga kabisa, hata sisi wengine tuende kuifuatilia kwa makini zaidi. Ya mwisho kabisa, waambie watazamaji wa Abedi TV ni nini unaandaa kwa ajili yao.
Mimi Naandaa bomb Yeah.
ya maana sana. Asante sana. Nikushukuru.
Yes.
Patia mwalimu. Mwalimu, unataka katika kufundisha kwako na uimbaji wako, unatamani ni nani ambao unaweza kukutana naye kwa waimbaji wa kwaya kuanza hapa kwetu na ulimwengu mzima, ili mkakaa naye na mkacharaza nyimbo?
Naam. Mimi niseme kwamba kabisa, unajua mtu anaweza akatamani kitu lakini kwa mapenzi yake yeye kisije kutimia.
Sana.
Ila kuna jamaa mmoja ambaye nishakutana naye, ni mwimbaji yupo DRC, anaitwa Pichen.
Picha.
Yes, anaimba Baraka pale kwenye kwaya ya Baraka za Mungu pale. Kiukweli yule ni mmoja kati ya walimu ambao mimi napendaga sana kukaa nao chini na nifanye nao kazi siku moja. Lakini pamoja na hilo siwezi nikawadharau walimu ambao walikutaniwa mbele yangu, ambao ndo wamesababisha mpaka mimi leo niwe mwalimu. Niseme kwamba kwanza kabisa nimshukuru kiongozi Baros, Chalema, Masa Welongo Empergo na Mlondani Ninga, maana hao ndo walimu ambao walitutangulia. Pia bila kuwasahau viongozi wangu hapa na kina mwalimu Baru na Bikamsi, maana ndo tumekuwa kwa pamoja katika kazi ya utunzi. Hivyo tuseme tu kwamba yale yaliyo mapenzi ya Mungu yatimilike kwetu, ili yale ya kwetu sisi yaende chini ya yale mapenzi ya Mungu.
Asante sana.
Yes.
Waambie watazamaji wetu neno moja kuhusiana na albamu hii na maandalizi na mengine yote, tutamuuliza kiongozi ndo atatupatia ufafanuzi kuhusiana na maandalizi ya albamu gisi ilivyo na siku ile ya kuzindua nini na nini na nini kitafanyika.
Tuseme kwamba kwanza tunawashukuru watazamaji, na hii hapa ni kazi ya Mungu. Na unajua kazi ya Mungu, kitu cha maana sana au kitu muhimu zaidi ni maombi. Wazidi kutuombea, pia watupe sapoti, maana hii hapa tayari ni albamu ya 3 na kuna nyimbo nyingi ambazo tumeshawahi kuimba kwenye mikutano ambazo tunatamani zirekodiwe siku moja, lakini huo udhamini haupo. Kwa yule ambaye anaweza akajisikia kwamba mimi nitawezesha ujumbe kwaya kurekodi nyimbo, iwe video iwe audio, tuseme karibu kwa moyo mweupe, waje tufanye kazi hii. Hapa ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu.
Asante.
Yes.
Bwana, huyo ni mwalimu wa kwaya kanisa Methodist sektere ya 4. Ndio tumezungumza naye na tumepiga naye story nyingi tu, ametuambia na kiu yake ni nini, ila yote na yote haujatukaribisha bwana, tukaribishe basi.
Pamoja na hilo tuseme kwamba siku ya uzinduzi nilikuwa nimesahau, sijui ndo Abedi TV.
Ndio.
Tungetamani Abedi TV awe mmojawapo kati ya wageni rasmi
Viongozi wa Abedi TV anakaribishwa kwa mojawapo kati ya wale wageni rasmi ambao wamepewa heshima ya kwenda kufuatilia swala la uzinduzi masharti ya uchaguzi. Asante, tumelipokea.
Yes. Asante, karibuni.
Tupatie kiongozi tumalizie. Kiongozi ndio tunaenda kumalizia.
Sawa sawa.
Japokuwa mvua ndio inakuja kutusumbua, lakini na imani kwamba watazamaji wetu watasikia kile tunachokizungumza. Tuambie sasa masharti ya uchaguzi tarehe 7 kama jinsi mialiko ilivyotembea.
Ndio.
Maandalizi yakoje?
Kiukweli kwanza tuseme tumeshukuru Mungu.
Sawa.
Tumeshukuru Mungu vya kutosha kwa sababu maandalizi ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wale wakereketwa wa sekta ya 4, aidha tuseme ujumbe kwaya, ni wakati wao tena wa kuweza kupata kufurahi, kwa sababu ni muda mwingi sasa hatujaweza kuwafurahisha kupitia nyimbo. Kwa hivyo waje kwa wingi, michango yao tunahitaji waweze kutuletea, kwa sababu tutafanya kazi kama vile jinsi wanavyoitarajia
Albamu voli ya kwanza na voli ya pili tayari vimeshakuwa mitaani na watu tumeshasahau.
kabisa, yani kabisa.
Hii albamu mnaona kwamba itakuja kutuamsha sisi hisia zetu, ni turudie kutazama albamu voli ya kwanza na voli ya pili.
Sio kusema kwamba naona kwamba itakuja kuwaamsha. Mimi nahisi watu tayari wameshaamka, kwa sababu kuna sehemu nikipiga kidogo ya hizi nyimbo, nikizipiga kwenye audio, mimi mwenyewe waga naona hata wazee, watoto waga wanafurahi sana. Kwa hiyo watu tayari wameamka, kilichobaki tu ni kwenda kuona.
Uambie sasa, uambie kitu kimoja kwanza vijana ambao sio wa kanisa hii, wale ambao watakufuatilia kwa kutazama kupitia channel ya Abedi TV,
Sawa.
Waambie neno moja ambao unaona kwamba hii itakwenda kufika kama ujumbe kwa vijana wenzako.
Kitu ambacho naweza nikaenda kuambia vijana kuhusiana na hii kazi ya Mungu tunayoifanya sisi, wasituone sisi ambao tunafanya kazi ya Mungu kama vile hatuko sawa, lakini niweze tu kuwaasi kwamba na wao wachukulie hii kazi ya Mungu kwamba ni kazi nzuri na inaheshimisha mtu. Mtu yeyote anayefanya mambo yake katika Yesu lazima mambo yake yaweze kunyooka, kwa sababu Mungu siku zote huwaga ampi mtu adhabu, huwaga amjaribu mtu, bali Mungu anampa mtu mitihani.
Protokoli yako umeandaa vizuri kuhusiana na siku ya tarehe 7.
Protocol iko vizuri. Mimi naweza nikaambia watu tu wale ambao wanakulaga sana wale wapige bomba tu, kwa sababu nafikiri watarudi wako vizuri.
Bwana wanasema ujiandae vizuri, upige bomba, uchemshe na utoe uchafu wote ambao umeweka tumboni. Siku hiyo utakula neno la Bwana na utakula chakula ambayo tunaenda kuandaliwa na watumishi wa Mungu. Masharti ya uchaguzi. Masharti ya uchaguzi. Ni nani aliweza kutengeneza neno hili?
Masharti ya uchaguzi, mtunzi wa wimbo huo alikuwa anaitwa Mpendwa, kwa majina yake kabisa yale ya asili aliitwa Ishaoka Lweya, lakini kwa jina lile la utani, aidha jina ambalo linafahamika, anaitwa Baros Lweya.
Baros Lweya.
Ndiyo.
Yuko hapa ama ameshaenda Marekani?
Kwa sasa yuko Marekani, na hapa kambini aliwahi kuwa kama vile alianza kama mwalimu mtunzi wa nyimbo, lakini baada ya hapo akapandishwa cheo akawa kiongozi mwenyekiti wa kwaya, lakini pia akabaki kwenye kazi ile ile ya walimu, kwa sababu kila mmoja waga ana namna yake ambavyo ameitwa kwenye hizi kazi.
Ushauri sasa kwa vijana wako ambao wewe unakwenda kuwaongoza.
Ndio.
Ushauri, wapatie ushauri kupitia Abedi TV, wasikie ushauri wako.
Ndio, naweza nikasema kwamba kwa vijana hao ambao mimi nawaongoza, kitu ambacho tu naweza nikawashauri ni watu tuheshimiane. Heshima iwepo, lakini pia Mkristo sio kuja kanisani, bali ni matendo yaliyo mema. Kwa hivyo waishi katika kutenda mema ili siku moja waje wamlaki Bwana hewani.
Abedi TV leo ni mgeni wenu na imepiga story na nyinyi. Hebu waambie watazamaji sasa kitu kimoja kuhusiana na TV yetu.
Abedi TV kwanza tuseme tumeshukuru sana.
Asante.
Na hii TV mimi ni mojawapo ambayo waga naifuatilia sana. Ni TV ambayo naipenda. Ukiangalia hata jina lenyewe la TV, Abedi TV, jicho la nyumbani. Ukisema jicho la nyumbani naelewa kwamba ni nyumbani kwetu Kongo. Hiyo nanielewa kabisa. Kwa kuwa wote hapa tulipo ni Wakongomani, hivyo niweze kuambia Wakongomani wenzangu waweze kufuatilia vipindi vyote ambavyo vitaenda kurushwa na Abedi TV, lakini pia niweze kukazia kama alivyopendekeza kiongozi wangu hapo, mwalimu wa nyimbo, kwamba tungependelea sana kiongozi wa Abedi TV aidha yeyote tu aweze kuja kushiriki nasi kama vile mgeni rasmi au mtu maalum katika hafla hii ambayo tunakwenda kuifanya siku ya tarehe 7.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Ndio.
So sisi tunaweza tukapanga, lakini Mungu ana ya kwake ambayo ameshaandaa.
Kabisa.
Tuombe tufike siku ya tarehe 7 ili tujue nini kile ambacho tunaweza tukakifanya na kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya uzinduzi.
Sawa sawa.
Neno la mwisho kwako na kufunga kipindi chetu sasa.
Kwa kuweza kufunga kabisa, niweze kusema kwamba nahisi mpaka muda huu naoongea wapo watu ambao wana ile mialiko kwa ajili ya michango. Mpaka sasa hivi hawajaleta zile pesa. Muundo uliopo sasa hivi sio kama ule wa zamani. Tunachokifanya ni kwamba unapewa mwaliko, unajibu ule mwaliko. Baada ya kuwa umejibu mwaliko, ndio unakuja sasa wapi? Ukumbini. Kwa hivyo unakuja kuwakilisha mtu, lakini pia pesa na zenyewe zinawakilishwa. Pesa zinakuja zinapelekwa kwenye kamati ya maandalizi, alafu wewe mtu unakuja kama wewe.
Sawa.
Kwa sababu gani? Yaliwahi kutokea matatizo, mtu anakuja ashaandaliwa kabisa, bajeti ishapigwa ya mtu ambaye ametoa kiasi cha 500,000 mfano, lakini akifika ukumbini anakuja kutoa 100,000. Sasa ile kamati ya maandalizi ilikuja kuona kwamba kama vile wanafanya kazi ambayo haina faida, unajikuta kama vile wao wanakuwa kama vile wamepoteza. Kwa maana hiyo walichukua huo mfumo pamoja na uongozi wa kwaya, tumeshirikiana kwa pamoja tukaenda kuafikiana kwamba ni swala nzuri kusema pesa zije kwanza, alafu mtu atakuja kuwakilisha. Kwa hivyo niwaambie tu wote ambao wana zile karatasi kwa ajili ya michango waweze kuileta ili kazi yetu iwe vizuri. Tutakawia sana kufanya hii hafla kwa ajili yao, lakini kwa kuwa wanaweza wakawahi, basi kazi itakuwa njema na itakuwa vizuri zaidi.
Hebu ambie watu mahali ambapo tunaenda kukutana ili twende kuzindua albamu yetu ya Masharti ya Uchaguzi.
Bila shaka sisi ni Methodist na tunafikiria kwamba tutakuwepo sekta ya pili ambayo ni Betheli, ipo katikati ya M1 na L1. Lakini pia kama hapo patashindikana, tunaweza tukachukua utaratibu wa kuweza kufanyia hafla hii kwenye viwanja vya Kadafi, H ya kwanza na G ya kwanza.
Sawa.
Pale karibu na IP Kima.
Kwa hiyo tutegemee kutoa taarifa kamili kama lini?
Taarifa kamili inatoka Ijumaa.
Ijumaa.
Ndiyo, kwa sababu hafla yenyewe itakuwa tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumamosi.
Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani, tumepata nafasi kubwa sana, wasaa nzuri sana ya kuzungumza na waandaaji, wasimamizi wa kwaya, mwalimu wa kwaya, mwimbaji umoja, tumepiga naye story, kiongozi mkuu wa vijana kwenye kanisa ya Methodist sekta ya 4. Wametueleza mengi, tumepiga story kweli ya kutosha. Nafikiria kwamba tumeburudika na tutaburudika vya kutosha. So mimi bwana, kwenye hii kanisa naona tu Mungu atakuja kuniokoa huko. Labda watu hawaelewi, kwa sababu TV ambayo ina nafasi kubwa sana na inapewa impact kubwa kwa watu wa kanisa ya Methodist, Abedi TV.
Asante sana.
Mpaka sasa tuko na season 1, tulipiga na kiongozi mkuu ambaye aliongoza kanisa hapa kama mtu mkubwa sana, mzee wangu Abilele Benjamin. Tumepiga story kubwa, kuna maneno mazuri sana ambayo ameyazungumza kuhusiana na historia ya kanisa hii, ilitoka wapi, ilikujaje, ilifikaje huku kwetu, tulipokeaje, yote kwenye Abedi TV hapo. Labda wao hujafuatilia, niwaombe tu ndugu zangu, fuatilieni Abedi TV, kuna mambo mengi mazuri, na bado tunaandaa nafasi nyingine, na sio yeye tu, kuna vipindi vingi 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 vingi. Anayeshikilia mic ana kipindi chake cha utamaduni na nini, atamalizia hoja utamaduni na nini?
Yaani asili utamaduni wetu.
Asili utamaduni wetu ni kipindi chake yeye, lakini useme kwa sababu kazi ya Mungu inambana, bado anaikatisha, lakini ipo oni, ataiendeleza. Akisha kuwa oni atapewa nafasi tena na anaendelea na ataendelea kuipiga. Sawa, mimi niwashukuru sana, tukaribishe tena jamani, tusiishie hapa hapa.
Asante sana. Karibuni sana, karibuni sana ujumbe. Aidha tuseme karibuni sana Free Methodist, aidha karibuni sana kwa Wakristo wote kambini Nyarugusu.
Asante sana jamani. Mi wana na majina matatu makuu sana, sauti ya sali na maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Hayo ni majina nilipewa na bibi na babu, siwezi nikayabadilisha. Hii ni Abedi TV bwana, jicho la nyumbani. Leo ni siku ya baraka kwetu, sisi ni wazee wa kubarikiwa barikiwa tu. Fuatilieni channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare channel yetu ya Abedi TV. Nyuma ya kamera niko na mzee mbaba, mzee mzima, mzee wa kazi, mzee wa kudumisha upendo kwa watu, Sadma Maisha. Chao.